Habari zenu, tutengeneze juisi ya matunda, mchanganyiko wa aina tatu ya matunda. Tuna maembe, maparachichi pamoja na ndizi. Haya ndo matunda yanayopatikana huku kwetu kirahisi, lakini kama yapo kwako huko yanayopatikana kirahisi, unahakikisha tu mchanganyiko wako unakuwa na aina tatu za matunda kama tunavyoshauriwa. Na hii inakuwa kwa watoto, unaweza kufanya kama mlo kamili, unawapa na snacks au chakula chochote. Juisi ya matunda jamani, juisi ya matunda, hatutaweka sukari juisi yetu ya matunda. Matunda yetu ya aina tatu hayo ambayo kwetu yanapatikana kirahisi. Ndizi hizo zimeivia mgombani hapa hapa nyumbani, na maembe tumechuma kwenye mti. Kwa hiyo tulichonunua sisi ni parachichi jamani guys, tumenunua parachichi. Tutengeneze juisi yetu sasa. Mimi huwa sitenganishi matunda, nachanganya kama unavyoona hapo kwenye blender. Kuna maembe yanaonekana, ndizi hizo hapo pamoja na parachichi na saga kwa pamoja. Mchanganyiko wetu ndio huo jamani, baada ya kusaga hapo bado hatujaongeza maji, ila umetoka na uzito huo sababu sikuweka maji mengi. Wengine wanapenda kula hivyo, kunywa hivyo ikiwa nzito sana uzito huo. Hapo bado hatujaitia maji. Matunda yale yote yanatoa juisi nzito, ndio hiyo. Sasa tunaweza kuichanganya na maji, alafu tutaiona inakuwaje. Juisi yetu ndio hiyo jamani, tumeiweka, hatujaichuja. Sijaona sababu ya kuchuja. Kwa hiyo sijaichuja, ila kama wewe unapenda kuchuja unaichuja, ila uzito ndio huu mzuri tu, na sijaweka sukari na bado ni tamu. Juisi yetu ndio hiyo. Kwa hapo tunaenda kuiweka kwenye friji ili ipate ubaridi kidogo, tuitumie.